Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil khalqi ajma'in sayyidil kaunaini wathaqalain alladhi summiya fi samai bi Ahmad wa fil aradhina bi Abil Qasim al Mustafa Muhammad
اللهم صل على محمد
wa ala ahli baitihi al-atyibin al-atharin al-ma'sumin al-mukarramin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathiran
اللهم صل على محمد
wa ala ashabihi al-muntajabin. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Tukiwa mwishoni mwishoni hasa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kama ilivyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika al-khutba Shabania kwamba anfasukum fihi tasbihun wa naumukum fihi ibadatun. Tuko mwishoni kabisa mwa mwezi huu, lakini pia kama wanavyotueleza maimamu wetu kwamba inapofika siku hili la 10 la mwisho, basi tukithirishe sana kusoma dua hii ambayo tunaisoma takriban kila siku. Nasema a'udhu bijalali wajhika alkarim an yanqadiya anni shahru Ramadan au yatlu'a alfajru min lailati hadhihi walaka kibali tabi'atun au dhanbun tu'adhibuni alayhi. Inshallah tukithirishe sana dua hii ili tukitoka katika mwezi wa Ramadhani basi tutoke tuwe kama vile siku ambazo wazazi wetu walituleta duniani. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru mzee wetu hapa, kiongozi wetu Sheikh Maulid. Kwa kweli mimi wakati mwingine mpaka nasikia aibu, lakini nitafanya nini? Kwa umri wake, kwa nafasi yake, kwa mengi aliyokuwa nayo. Wa hadha aquluhu min samimi qalbi, na nisiseme kwa sababu yuko hapa, nasema kutoka moyoni mwangu. Ana mengi aliyoyafanya, lakini darsa zote alizosimamia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kafanya kazi kubwa sana, kaeleza mengi sana yenye faida kubwa. Mwenyezi Mungu inshallah amlipe kila la kheri, amzidishie umri mrefu wenye baraka na wenye kheri inshallah. Sasa tunaingia katika bahthi ya fiqhi katika kipengele cha zakatul fitra. Tuliwahi kueleza mwanzo kwamba umuhimu wa darsa ya fiqhi au umuhimu wa fiqhi bishakli naam katika maisha ya mwanadamu. Tulisema kwamba mambo ya itikadati zote ni vitu vinavyohusiana na moyo. Itikadati zote ni masala ya moyo, murtabito bil qulub. Amini hiki, usiamini hiki, amini Mwenyezi Mungu ni mmoja, amini katuma mitume, amini mtume ni maasumina, amini kadha, amini kadha, vyote utakuta kwamba ni masala ya imani na zote zinataalaki na moyo. Lakini ukija kwenye utendaji, yote ni fiqh. Manake kila utakachokifanya, kutoa fikira yako na kuifanya katika uhalisia, hii ni fiqh. Ukiwa unawaza kunywa pombe, la samahallah, hii ni fikira, hauwezi kuandikiwa dhambi wala thawabu.
Lakini itakapokuja katika uhalisia ukanywa pombe la samahallah, basi fiqh inakuja na inakwambia kitendo hiki ni haramu na unapata dhambi. Kwa hiyo bila kurefusha muda katika nukta hii, nadhani tulieleza mengi siku ile kuhusiana na umuhimu wa fiqh katika maisha ya mwanadamu. Na hata ukiangalia maulamaa wanatuambia kwamba ayati ambazo zinahusiana na ahkamu ndani ya Qur'ani ni zaidi ya aya 500. Sasa maudhui moja, maudhui ya fiqh zaidi ya aya 500, ambapo ukija katika maudhuati zingine utapata ayati si nyingi hivyo. Njoo katika masala ya imama uangalie aya kama utakuta sio nyingi sana. Njoo katika masala ya tauhidi utaangalia aya si nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo hii yote inaonyesha umuhimu wa fiqh katika maisha ya mwanadamu. Lakini angalia maulama walivyoandika, vitabu vilivyoandikwa kuhusu fiqh ni vingi sana kuliko vitabu vilivyoandikwa kuhusu tafsiri ya Qur'ani, kuhusu itikadati, kuhusu tarehe, kuhusu vitu vingine. Fiqh imeandikwa sana mpaka baadhi ya mida, baadhi ya maulama wa fununi zingine na takhasus zingine kama maulama wa ilmu al-kalam, maulama wa elimu zingine zisizokuwa fiqh, wakawa wanawatuhumu mafukaha kwamba wametumia nguvu nyingi sana kuandika kuhusu fiqh. Sema lau kama wangeelekeza nguvu kwa mustawa huo huo kuhusu masomo mengine, pia tungepiga hatua kubwa sana katika masala ya haya masomo mengine. Sasa hii yote inaonyesha udharura na umuhimu wa fiqh katika maisha yetu, kwa sababu kila siku kuna mambo mapya yanajitokeza. Mambo mapya haya utakuta kwamba fakihi aliyopita haikuwa ni mauridi ibtila kwa upande wake, havikuwepo hivyo vitu kwa upande wake. Sasa alitoa fatwa kwa yale mambo ambayo yalikuwepo kipindi chake. Sasa hivi kuna mambo mapya, hukumu za haya mambo mapya ni ipi? Inabidi fakihi wa sasa hivi aingie kwenye vyanzo vya kisheria na apate hukumu ya mambo ambayo yanajitokeza sasa hivi. Kwa ndio maana utakuta kwamba kila muda, kila siku fiqh bado inazidi kuwa hai, inazidi kuwa ya kisasa zaidi. Sasa tukiingia katika masala ya zakatul fitra, tutaeleza masaili mbalimbali kuhusiana na zakatu alfitra, kwa sababu ni muda ambao tunauelekea sasa hivi. Baada ya muda mchache, baada ya masiku kadhaa, tutaingia katika zoezi la zakatul fitra. Na zakatul fitra ni jambo la msingi sana. Katika baadhi ya riwayat tunaambiwa kwamba ambaye hatatoa zakatul fitra, somu yake inabaki muallaka, haifiki kwa Mwenyezi Mungu mpaka ukitoa nini? Zakatul fitra. Sasa somu na yote tulioelezwa kuhusu somu na kuhusu mwezi wa Ramadhani, kama haujatoa zakatul fitra, somu yako haiendi sehemu, haifiki sehemu. Kwa inabidi utoe zakatul fitra ili somu yako ifike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ipokelewe. Tukianza masala ya kwanza katika zakatul fitra, maulama wanatuambia kwamba yajibu ala man yakunu inda ghurubi lailati Eid al-Fitr balighan aqilan wa'iyan wa ghaira faqirin wa ghaira mamlukin li ahadin. Hizi sifa tano, sifa tano hizo wanasema ni lazima kwa mtu mwenye sifa hizi tano, ni lazima atoe zakatul fitr. Sifa hizo ni zipi? Sifa ya kwanza anasema awe balighan, ni mtu alobalighi. Sote hapa ni watu wazima. Sifa ya pili awe na akili, asio majnun, asio mwenda wazimu, awe na akili.
Kwa mtu ambaye si baligh, hajabaleghe, huyu si wajibu kwake. Tuelewane Kiswahili, eh? Sio wajibu kwake. Inawezekana ujubu wake utakuwa kwa mtu mwingine, lakini yeye kama yeye kwake sio wajibu. Na ndio maana sasa anataja hizi sifa kwa lengo la kuwatoa wasiohusika. Kwa hiyo mtu aliyobaleghe lazima atoe zakatul fitr. Lakini huyu mtu aliyobaleghe lazima awe na sifa ya akili ndio atoe zakatul fitr. Ikikosekana hiyo, hakuna ulazima wa kutoa zakatul fitr. Lakini mtu huyo lazima awe na nini? Wa'iyan, au anaelewa, ni muelewa, ni mtu anajielewa, si ndio? Kwa sababu kuna muda mtu ana akili, lakini baadhi ya mida anaingia kwenye matatizo, kama hiyo tunasema almajnunul idwari, sio? Ile mtu ambaye anapoteza akili kwa baadhi ya mida. Sasa inabidi awe salama kiakili, awe na uelewa, lakini asiwe fakiri. Asiwe fakiri. Asiwe pia mtumwa. Hizi sifa zikitimia, sifa hizi tano zikitimia kwa mtu, ambapo takriban sote hapa zinatimia kwetu, basi nini wanasema? Yajibu an yadfaa lilfakiri an nafsihi kwanza, wa an kulli fardin min iyali, an kulli wahidin sa'an min alhinta au alshair au altamr au alzabib au alruz au aldhurra au ma shabahaha. Kwa mtu mwenye hizi sifa tano tulizozieleza ni lazima atoe zakatul fitri an nafsihi, kwanza ya kwake mwenyewe, si ndio? Ya kwake mwenyewe. Lakini pili, lazima atoe zakatul fitra kwa mtu ambaye anamlisha na anasimamia mambo yake, watoto wako, mke wako, si ndio? Kama wazazi pia wako chini ya himaya yako, hata kama hauishi nao, lakini wanakutegemea wewe katika maisha yao, ni lazima watolee nini? Watolee zakatul fitr. Kwa hiyo utatoa zakatul fitr kwanza kwa ajili yako mwenyewe, na pili utaangalia kila ambaye yuko chini yako, ambaye yuko kwenye uangalizi wako, wewe ndo unamhudumia, wewe ndo unasimamia mambo yake yote, ni lazima umtolee zakatul fitr. Sasa tunaweza kujiuliza kiwango cha zakatul fitra ni kipi? Inabidi nitoe kiwango gani? Lakini pia nitoe nini? Sio? Nitoe kiwango gani na nitoe nini? Maulama wanatuambia kwamba kiwango cha zakatul fitra kwa kila mtu ni saa. Saa moja. Saa ni katika vipimo vya zamani zamani sana, wakitumia saa na baadhi ya vipimo vingine. Lakini kwa vipimo vyetu vya kileo inakadiriwa kuwa ni kilo 2.75 mpaka kilo 3. Yaani kilo 2 na gramu takriban 750 mpaka kilo 3. Haya ndo makadirio. Na kwa ihtiyati ile, kwa tahadhari sasa wanasema inabidi utoe kilo 3. Sababu ukitoa hizo kilo 2 na pointi kadhaa inawezekana ukawa haujatimiza kile kiwango. Sasa ili kitimie, uwe na uhakika kwamba kimetimia, toa kilo ngapi? Kilo 3. Kwa mpaka sasa tunafahamu kiwango cha zakatul fitra kwa kila mmoja ni kilo ngapi? Kilo 3. Sasa ni vitu gani tuvitoe kwa ajili ya zakatul fitra? Kaida na kanuni ambayo ni ya ujumla ni kwamba ni vile vyakula ambavyo ni mutaarafa kwa ile jamii, vyakula maarufu mashuhuri kwenye jamii husika. Kama unataka kutoa zakatul fitra yako kuwapatia mathalan Waarabu, inabidi uangalie vyakula vyao maarufu ni nini, alafu wapatie. Kama unatoa kuwapatia Waafrika, inabidi uangalie vyakula vyao mashuhuri na maarufu ni nini, alafu uwapatie.
Sasa hapa maulama wakataja kama mfano kwamba katika vitu ambavyo vinavyotolewa ni alhinta, ashair, atamr, azabib, arruz, adhurra. Kuna tende, kuna ngano, kuna zabibu, kuna shairi, kuna mchele, kuna mahindi, sio? Vyote hivi vinaingia. Sasa ukija kwenye jamii zetu, si ukimpa mtu zakatul fitr umpe tende kilo 3 atakuelewa? Atasema mimi sio Mwarabu shekh. Lakini Mwarabu ukimpa kilo 3 za tende, mashaallah, anafurahi. Kwa ikhtilafati ya nini? Ya tamaduni hizi. Kwetu sisi mpatie mathalan mahindi, unga, sio? Mpatie mchele, mpatie unga wa ngano, sio? Mpatie vitu vya namna hiyo. Utakuwa umekava siku yake ya Idi vizuri kabisa. Kwa kuangalia jamii inahitaji nini hasa, jamii ni vitu gani hasa inavitumia, halafu unampatia. Sasa wanasema kwamba walau a'ta qimata hadhihi al-ashya kafahu. Hii nukta muhimu sana katika masala ya zakatul fitr. Unaruhusiwa kutoa hizi mawadi ghidhaiya, sio? Unaweza ukatoa mchele kilo 3, ukatoa unga kilo 3, ukatoa mathalan zabibu kilo 3, kitu fulani kilo 3, ukatoa, hakuna shida. Lakini kama utafikia hatua ukatoa thamani ya kilo 3 za mchele, sema pia inafaa, hakuna tatizo, hakuna tatizo, ambapo watu wengi sana wanatoa kwa mfumo huu, na ni kweli ni rahisi, yani kutoa thamani ya kilo 3 za mchele mathalan ni bora zaidi kuliko kutoa ule mchele, kwa sababu unayempatia inawezekana akawa amepewa nini sehemu nyingine mchele. Sasa na wewe ukimpatia mchele anakusanya michele ndani kadha kadha, kilo 10 20, alafu hana pesa ya mboga, sio? Lakini ukimpatia pesa thamani ya kile kiwango cha kilo 3, ukimpatia hata kama hana mchele ataenda kununua mchele. Tofauti na ukimpa mchele wenyewe hawezi kwenda kuuza, sio? Tabaki nao. Lakini ukimpa thamani ya kilo 3 mathalan za mchele, kama ana mchele atatumia ile pesa kwenye kitu kingine, na kama hakuwa na mchele basi mwenyewe tena atanunua mchele kwa ile pesa. Sasa vyote ni sawa, ukimpa mchele, ukimpa thamani ya mchele, vyote ni sawa. Lakini kama unaweza kumpa thamani ya mchele, thamani ya vile vitu ni bora zaidi kuliko kumpa mawadi ghidhaia. Taban hii tashkhis tunasema ni bora, si tashkhis fiqhi, yani si kwamba ni fiqhi inasema hivi, tunasema kutokana na mahitaji yetu ya kijamii, tunasema kutokana na mahitaji yetu ya kijamii. Nadhani hili swala limeeleweka. Kwa nukta za msingi katika masala hii, moja ni sifa za mtu anayetakiwa kutoa zaka. Tumesema ziko sifa 5. Sifa ya kwanza albulugh, awe baligh. Sifa ya pili awe na akili. Sifa ya tatu awe ni wai, anajielewa. Sifa ya nne asiwe fakiri, na sifa ya tano asiwe mtumwa. Asiwe mtumwa. Ukiwa na hizi sifa tano lazima utoe zaka au zakatul fitr. Nukta ya pili katika masala hii ni wale watu ambao inabidi uwatolee zakatul fitr. Zakatul fitr ni lazima kwanza kwa ajili yako wewe kama wewe, hiyo ni ya kwanza. Lakini pili, ni lazima uwatolee kila ambaye yuko chini yako na yuko kwenye uangalizi wako, wewe ndio unamhudumia, ni lazima umtolee zakatul fitr. Watoto wako, mke wako, wazazi wako kama wako chini yako, kama una mgeni ambaye amekufikia wakati huo, yani kabla ya nini, amefika mathala ile ghurubu ya mwezi, mwisho wa mwezi wa Ramadhani kuingia siku ya Idi, amekufikia kama mgeni, ni lazima pia umtolee Mtolee zakatul fitr. Na nukta ya tatu ni kiwango cha zakatul fitr. Tumesema ni saa, na saa moja ni sawa na kilo 3 takriban. Kwa hiyo vitu ambavyo inabidi utoe, ima utoe vitu mashuhuri kama vile mchele, unga, ngano na vitu mfano wake, au utoe thamani ya nini ya vitu hivyo. Kama utaamua kwamba kwenye nia yako ulikuwa unatoa mchele, basi angalia kiwango cha mchele, kilo moja ni bei gani, piga mara tatu, mpatie mtu anayestahiki kupewa hiyo zakatul fitr. Masala nyingine, maulama wanasema man la yamliku quta sanatihi linafsihi wa liiyalihi wa laysa indahu kasbun yumkinuhu biwasitatihi an yu'ammina quta sanatihi linafsihi wa liiyalihi yu'addu faqiran wala tajibu alayhi zakatul fitr. Tulieleza katika masala iliyopita katika masharti ya kutoa zakatul fitr mtu asiwe nani? Fakiri. Sasa fakiri ni nani? Fakiri ni nani? Masala hii inajibu swali hili. Fakiri ni mtu aina gani? Wanasema fakiri ni yule ambaye la yamliku quta sanatihi, sawa, hamiliki chakula cha mwaka wake mzima, sawa, yani hana chakula cha mwaka mzima. Sisi sote ni hivyo au? Hapana, hatuko hivyo. Masharti bado yanaendelea. Sema mtu ambaye hamiliki chakula cha mwaka mzima, unaweza kuangalia mimi ndani na kilo 10 za mchele mathalan, basi miliki chakula cha mwaka mzima. Nikasema sitoi zakatul fitr. Sema sio hivyo. Kwa mtu ambaye hamiliki chakula cha mwaka mzima, linafsihi wa liiyalihi, cha kwake mwenyewe na cha familia yake, hamiliki. Kaidi ya pili, walaisa indahu kasbun yumkinuhu biwasitatihi an yuamina kuta sanatihi, hauna chakula cha mwaka mzima, lakini pili, hauna pia kitu ambacho kinakutengenezea chakula kwa muda wa mwaka mzima. Yaani hauna biashara, hauna kazi, hauna chochote, si ndio? Lakini kama wewe utakuwa unafanya kazi kwa siku, unaweza kuingiza pesa ya chakula chako cha siku hiyo, na ni kazi yenye dhamana, kazi ambayo ipo, sio ni kazi yako mwenyewe binafsi, au umeajiriwa sehemu ya uhakika na hivi na vile, unajua kabisa mimi kila siku nitakula mimi na familia yangu, basi wewe hauingii katika fakiri. Sio, tunaelewana? Hauingii katika fakiri. Wewe sio fakiri, sio fakiri kwa mujibu wa fiqh. Kwa wewe lazima utoe zakatul fitr, ambapo kila mtu hapa tukijiangalia tu kwa hivyo, sio kila mtu yuko hivyo, kila mtu yuko hivyo. Utapata 5,000 mathalan kwa siku, utanunua chakula, mtakula. Kesho utapata nyingine, mtanunua chakula, mtakula. Kwa hiyo unahesabika kwamba wewe sio fakiri, ni lazima utoe zakatul fitr. Wala tajibu alaihi zakatul fitr. Kwa hiyo fakiri tunayemuongelea hapa katika zakatul fitra ni mtu ambaye kwanza hana chakula chake na cha familia yake kwa muda wa mwaka mzima. Kama una chakula cha miezi 6, sio mwaka mmoja, sio wewe ni fakiri. Lakini pili, mtu huyu hana kasbu, hana chochote cha kumuingizia pesa ambacho kitu hiko kinamdhaminia maisha yake na chakula chake kwa muda wa mwaka mzima. Kama ana sifa hizo mbili, ana chakula cha mwaka mzima au la hana chakula cha mwaka mzima, lakini ana biashara, ana kazi, ameajiriwa kiasi kwamba kupata chakula chake cha kila siku kwa muda wa mwaka mzima, ana uhakika na jambo hilo, basi mtu huyo sio fakiri na ni lazima atoe zakatul fitr. Nadhani tumeelewana hapo. Masala nyingine, Yajibu an yu'ti fitrata man yu'tabaru min iyalihi inda ghurubi lailati Eid al-Fitri. Yajibu an yu'ti fitrata man yu'tabaru min iyalihi inda ghurubi lailati Eid al-Fitr. Ni muda gani natakiwa nitoe zakatul fitr? Muda gani? Naweza kutoa sasa hivi kabla ya kufika siku ya Idi, au la, lazima ifike ile siku ya Idi ndo nitoe zakatul fitr? Sasa masala hii inajibu swali hili. Anasema ni lazima utoe fitra, zakatul fitra ya kwako wewe na zakatul fitra ya familia yako. Muda ambayo inabidi utoe hii zakatul fitra, anasema ni inda ghurubi lailati Idil Fitr, linapozama jua na kuanza siku ya Eid. Sawa, usiku wa kuamkia Eid, kuanzia muda huo ndio inabidi uanze kutoa nini? Kutoa zakatul fitr. Masaili bado zinakuja, tutakuja kujua kwamba je, nikitoa sasa hivi inafaa au haifai, sio? Lakini kwa sasa tuende na kiwango hichi. Zakatul fitra muda wake ni kuanzia siku ile ya usiku wa Idi, yaani jua likizama ikaingia Shawwal, usiku wa kuamkia Idi ndio muda wa kuanza kutoa nini? Zakatul fitra. Anasema saghiran kana am kabiran, musliman kana am kafiran, wajabat nafaqatuhu alayhi am la, fi baladi almu'ti kana yaishu am la. Sasa hapa anajaribu kueleza wale watu ambao wewe kwako ni wajibu wa nini watolee zakatul fitr. Watu hawa wanawaeleza. Anasema watu hawa hata kama ni watoto, yaani usifikiri kwamba ni mtu mzima tu ndio inabidi umtolee zakatul fitr. Hapana, la. Sema hata kama ni nani? Ni mtoto, maadama kwamba yutabaru min iyalika, anahesabika ni katika familia yako, katika watu unaowasimamia wewe, basi hata kama ni mdogo, basi lazima umtolee zakatul fitr. Hata kama ni mzee, ni mtu mzima, lazima umtolee zakatul fitr. Hata kama ni Muislamu au ni kafiri, lazima umtolee nini? Zakatul fitr. Hata kafiri, hata nani? Hata kafiri. Uone umuhimu wa zakatul fitr. Hata nani? Hata kafiri lazima utoe, kwa sababu yupo katika nini? Katika mamlaka yako, katika uangalizi wako, katika wewe ndo ambaye unayemhudumia, lazima umtolee zakatul fitr. Anasema kama wajabat nafakatuhu alayhi amla, sawaun huyu unayemtolea kabla ya kufika huo muda wa nini wa kutoa zakatul fitr ambayo tumesema nini ni kuanzia ghurubu, kuzama kwa jua usiku wa nini wa Eid. Kwa mtu huyo kama itakuwa siku zingine hakuwa chini ya mamlaka yako, sio? Lakini kuanzia ule muda wa jua linazama kuingia usiku wa Lailatul Eid, usiku wa Eid, akawa yuko kwako, ni mgeni wako, lazima umtolee nini? Zakatul fitr. Na hata kama atakuwa yupo katika mji unaoishi wewe, unaishi naye, au yuko nje ya huo mji unaoishi wewe, maadama tu yuko chini ya uangalizi wako, ni lazima umtolee zakatul fitr. Sasa masala iliyopita hii tumeongelea nini? Muda wa kutoa zakatul fitr ambao tumesema ni muda gani? Ni pale inapoingia usiku wa kuamkia Eidul Fitr. Huo ndio muda ambao inabidi utoe zakatul fitr. Law wakala man yakunu min iyali, masala nyingine. Law wakala man yakunu min iyali wa yaishu fi baladin akhar Fi an yadfa zakata alfitrati anhu min malihi, ay min mali almuwakkil, fa in itma'anna almuwakkilu ila anna alwakila sayadfa'u alfitra hatman la yajibu alayhi an yadfa'a alfitrata binafsihi. Si mauridi ibtila sana hii masala, si masala ambayo inatuhusu sana kihivyo, lakini kuifahamu pia si mbaya. Inaeleza kwamba inaweza ikawa na sura mbili. Sura ya kwanza kwamba una mtu ambaye anaishi nje ya mji wako, sio tu kwa Arusha mathala, mtu anaishi Dar es Salaam, sio? Halafu mtu huyu akawa ana pesa yako kule alipo, halafu ukamwambia bana, naomba hiyo pesa unitolee zakatul fitra. Sawa, tolee zakatul fitra. Akakubali, na wewe ukaamini, ukajua kabisa kwamba huyu mtu ni mtu mwaminifu, ni mtu anayejielewa, ni mtu mkweli, nimemwambia atoe zakatul fitra, hatimana atatoa. Kwa kama utafikia yakini ya namna hiyo, basi hiyo inatosha. Kitendo cha kumwambia atoe basi inatosha, na wala si lazima na wewe ukatoa pia, inabidi kule atoe. Hii ni sura ya kwanza. Kwa hiyo sura ya kwanza ni kwamba wewe una pesa yako kwa yule mtu kule, sawa, una pesa yako kule. Sura ya pili, la, wewe sio kwamba una pesa yako kule, yeye ana pesa zake, lakini ukamwambia bana, nitolee zakatul fitra, nitolee zakatul fitra kwenye pesa zake yeye, kwenye pesa zake yeye mwenyewe, lakini ukawa na uhakika kwamba mtu huyu atatoa kweli hiyo zakatul fitra. Anasema katika sura hiyo pia hakuna shida, akitoa kule wewe hauna tatizo lolote. Sio, tunaelewana? Hakuna shida yote, hakuna mushkila wowote. Masala nyingine anasema tajibu ala almudhifi fitratu dhaifi alladhi yanzilu alayhi qabla ghurubi lailati Eid al-Fitr biridah idha kana ad-dayfu indahu hina hilali Shawwal bisharti sidqi kaunihi iyalan lah. Hii masala inaongelea wageni wanaotufikia kabla ya Idi. Mgeni anakufika kabla nini? Kabla ya Idi. Ramadhani ya mwisho, kabla jua halijazama ukapata mgeni, si ndio? Hukumu yake huyu ni nini? Sasa hii masala ndio inaeleza hukumu ya mtu huyu, itaeleza vipengele kadhaa. Kwa anasema kwamba tajibu ala almudhifi fitrata dhaifihi, yani wewe kama mwenyeji anapokujia mgeni wako ni lazima umtolee zakatul fitr. Lakini huyu mgeni anakuja wakati gani? Anasema alladhi yanzilu alayhi qabla ghurubi lailati Eid al-Fitr, ambaye anakufikia, anayekuja na akawa mgeni wako kabla jua halijazama, jua la kuingia nini usiku wa nini wa Eid al-Fitr, kabla ya kuzama jua amekuja kwako. Lakini si hivyo peke yake, anasema biridahu, amekuja na kwa radhi yako wewe. Yaani kwa ibara nyingine ni mgeni amekuja, umemwalika wewe inawezekana, au haujamwalika lakini amekuja wewe ukiwa radhi naye. Sasa mwingine anaweza akaja, labda wewe hautaki wageni, sio? Hautaki mgeni, akaja, unafanyaje? Unamtolea zakatul fitr. Ataeleza Saidi huko mbele ala babil ihtiyat, ala babil ihtiyat. Kwa hiyo inabidi kwanza mgeni huyu afike kabla ya nini? Kabla ya kuzama jua kwenye usiku wa Eid. Lakini inabidi aje kwa mwaliko wako na kwa ridhaa yako.
Kama atakuja yeye, kama yeye hauko radhi naye yeye kuwa mgeni wako. Zile kanuni za kizungu anasema unafika alafu unaambiwa karibu, unapewa gazeti unasoma hapo, wenyewe wanakula, si ndio? Bajeti yako haipo, unapewa gazeti. Usome mambo ya Yanga, usome mambo ya Simba, usome. Sasa kwa ridhaa yake kabla ghurubi lailati Eid al-Fitr, anasema idha kana al-dhayfu indahu hina hilali Shawwal bi sharti sidqi kaunihi iyalan lahu. Sio? Kwa hiyo mtu wa namna hii inabidi umtolee zakatul fitr. Amekuja kwako, ni mgeni wako, mtolee zakatul fitr. Sasa masala inayokuja anataka kueleza hiyo kwamba amekuja bila ridhaa yangu, nafanyaje? Nimtolee zakatul fitr au la? Anasema idha kana, anasema al-ahwatu wujuban dafu al-fitrati an ad-dayf alladhi yanzilu ala sahibi al-bayti duna ridha. Al-ahwatu wujuban dafu zakati al-fitra an ad-dayf alladhi yanzilu ala sahibi al-bayti duna ridha qabla ghurubi lailati Eid al-fitr. Mtu ambaye sasa amekuja na akawa mgeni wako, lakini wewe haukuwa radhi, hautaki wageni wakati huu, sio? Lakini ndio hivyo amekuja, utafanyaje? Saidi anatoa option, anakuambia kwamba kama utabaki kunikalidi mimi, Said Shirazi, Said Sadiq Shirazi, kama utabaki kunikalidi mimi ni lazima mtolee zakatul fitr, lakini sikulazimishi kwenye hii masala unikalidi mimi. Ukiona kwamba hii fatwa hujaielewa vizuri au hii masala hujaielewa vizuri au huitaki, tafuta marji mwingine. Tafuta marji mwingine. Angalia marji mwingine anasemaje, basi mfuate. Kama atakuruhusu usimtolee zakatul fitr, hamna shida. Mimi nakupa ruhusa ya kutafuta marji mwingine kwenye hii masala. Na hii ndio maana ya ihtiyatu wujubi. Kwenye fiqh unaposikia ahwatu wujuban, maana yake ni hii. Yaani wewe inabidi uifanyie kazi ile hiyo masala aliyotoa marji. Anaposema kwamba lazima umtolee zakatul fitr, lazima umtolee. Lakini unakuwa na option nyingine. Kama utaona kwamba hapana, mimi sitaki hii, anakuambia tafuta marji mwingine umkalidi katika hii masala. Tuko sawa eh? Jayyid. ويبقى هناك مدة من الزمن إذا عد من عياله وهكذا فطرة من يجبر الإنسان على تحمل نفقته. Masala nyingine anasema fitratu dhaifi alladhi yanzilu ala sahibi almanzili ba'da ghurubi lailati Eid alfitr la tajibu ala sahibi almanzil wa in kana da'ahu qabla alghurubi wa aftara fi manzilihi. Sawa. Masala tulizozieleza kuhusiana na mgeni hapa zote utaona kwamba ni kabla ya ghurub, yani ni mgeni anakuja kabla jua halijazama. Sawa, kabla jua halijazama. Hii masala inataka kuonesha kwamba okay, huyu mgeni sasa amekuja baada ya jua kuzama. Baada ya nini? Ya jua kuzama. Je, huyu naye pia lazima nimtolee zakatul fitra? Sawa. Anasema mgeni wa hivi sio lazima ukamtolea zakatul fitra. Amekuja baada ya jua kuzama, hata kama atafuturu kwako, si ndio? Umemwalika akaja baada ya jua kuzama akafuturu kwako, maadamu amekuja baada ya jua kuzama, sio lazima umtolee zakatul fitra. Inabidi sasa ajibebe mwenyewe au aende kwa yule ambaye anasimamia mambo yake. Masala nyingine inaongelea mtu ambaye atapata wenda wazimu au atazimia kwenye muda huo wa kutoa zakatul fitr, hali yake itakuwaje? Hukumu yake itakuwaje? Anasema la tajibu alfitra Ala man kana inda ghurubi lailati Eid al-Fitri majnunan au mughma alayhi, mtu ambaye amepatwa na wenda wazimu wakati wa kuzama jua, sio wakati wa kuzama jua akapata wenda wazimu, amekuwa kichaa, au la wakati jua linaenda kuzama na yeye anafanya anazimia, huyu ni lazima atoe zakatul fitr? Anasema sio lazima. Na hii ukiangalia ni kwa sababu ikhtalla shartun min shuruti zakatul fitr. Kule mwanzo tulipoeleza zile sharti tano, utaona hapa kwamba kuna sharti fulani haipo. Kwa nini? Tulisema kule inabidi awe akil, awe na akili. Anapokuwa ameingia kwenye wendawazimu hayupo kwenye akili, sio? Kwa hiyo sharti kule limekosekana. Lakini tukasema katika sharti lingine awe nini? Wa'iyan, awe anaelewa, awe anaelewa. Sasa anapokuwa amezimia wakati huo haelewi tena, sio? Haelewi. Na ukiangalia riwaya mashuhuri ambayo mafukaha wanaitumia sana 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 katika kutoa fatwa zao, riwaya inasema kwamba rufi an ummati masala kadha, mambo kadha, lakini rufi an ummati ma la ya'lamuna, sio? Rufi an ummati ma la ya'lamuna, yani kitu ambacho haukijui. Sasa haukijui inawezekana kwa sababu hauko na akili sawa sawa, umezimia, poteza fahamu, haukijui kwa wakati huo, ukakifanya hiki Mwenyezi Mungu hakuhesabu wala hakuandiki dhambi wala thawabu. Wakati huo unakuwa ni kama vile mtoto mdogo, yani hakuna chochote unachoandikiwa. Kwa mtu ambaye atapata wenda wazimu wakati ambapo jua linaenda kuzama akapatwa na ukichaa, huyu sio lazima akatoa zakatul fitr. Na mtu ambaye atazimia wakati wa kuzama jua, si kwamba ampoteza fahamu, huyu pia sio nini, sio lazima akatoa zakatul fitr. Sasa masala inaweza ikaja hapo kwamba okay, mathalan wewe katika familia yako mtoto wako ambaye lazima umtolee zakatul fitr, huyu yani wakati inaingia sasa ghurub akapata wenda wazimu, ni lazima mtolee zakatul fitr au la? Umeelewa swali eh? Asante. Tunaposema kwamba sio lazima atoe zakatul fitr ni ile an nafsihi, ile an nafsihi ya kwake yeye mwenyewe. Lakini kama itakuwa kwamba zakatul fitr si wajibu kwake yeye, ni wajibu kwa mtu mwingine, na akawa ameingia katika wenda wazimu, si ndio? Au akazimia kwa wakati huo, wewe kwako ambaye ilikuwa ni lazima umtolee, bado ujubu la yaskut, lazima umtolee zakatul fitr. Inshallah tusome masala ya mwisho, nadhani muda umetutupa mkono. Maulama wanasema idha balagha tiflu, masala muhimu, idha balagha tiflu au afaqa almajnunu au istaghna alfaqiru qabla alghurub au muqarinan lilghurub yajibu alayhi daf'u alfitra in tawaffarat fihi baqiyatu shuruti wujubi alfitra. Masala ni muhimu na ni masala ambayo tunaghafilika nayo sana sana sana. Masala inasema hivi, mtoto akibaleghe, si ndio? Akibaleghe au mwenda wazimu akazinduka, mtu kaingia kwenye uchaa alafu akazinduka, si ndio? Au yule ambaye alikuwa ni fakiri. Fakiri, tunamkumbuka fakiri, tulimweleza nani? Fakiri tulimweleza nani? Ambaye hana kipato, basi hana kipato cha mwaka mzima, hana chakula, hana chakula cha mwaka mzima. Kuna kaidi nyingine tulisema ambayo ni ipi?
Tulisema hana chakula cha mwaka mzima au hana kitu cha kumuingizia pesa, ambayo itakidhi mahitaji yake ya chakula kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo fakiri, tubebe hizi sharti mbili. Huyu ndio fakiri, hana chakula cha mwaka mzima. Kama una cha miezi 6 ni fakiri au sio fakiri? Ni fakiri. Miezi 6 ni fakiri. Una chakula cha miezi 9 wewe ni fakiri. Una chakula cha miezi 11 wewe ni nani? Ni fakiri, haijatimia mwaka mzima. Kinachoangaliwa chakula cha mwaka mzima. Kama hauna wewe ni fakiri. Sharti ya pili, hauna kitu cha kukuingizia pesa ambacho kitadhamini chakula chako cha mwaka mzima. Kama hauna hicho wewe ni fakiri. Kwa hiyo ukiwa na hizi sifa mbili wewe ni fakiri. Ukikosa moja hizi sifa wewe sio nani? Sio fakiri. Tunaelewana? Sasa anasema ikitokea mtoto amebaleghe au mwenda wazimu kazinduka, sio? Au fakiri amepata, yani ile sifa yake ya ufakiri imeondoka. Imeondoka, sio? Fakiri zile sifa tulizozitaja mbili zimetoka. Wakati gani? Anasema kabla alghurub, kabla jua halijazama. Yani mathalan siku ya 29 ambayo kesho yake tuchukulie ndo Idi, kabla jua halijazama ukawa tayari umepata neema, mashaallah. Umeletewa neema za kutosha, sio? Sheikh Maulid kakupa anu mashaallah.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Si ndio? Umepata ile sifa ya ufakiri tena imetoka, si ndio? Na mashekhe tusione kwamba chakula cha mwaka mzima labda ni mamilioni. Yaani bidi angalie maksimum yako wewe. Wewe kwa siku unatumia mathalan kilo 1 ya unga, sio? Labda kilo 1 ya unga au kilo 2 za unga kwa familia yako yote. Ndio nasema yani maximum ambayo unajipigia. Mimi natumia kwa siku kilo 2 za unga. Labda natumia na bamia 2 3 na nini? Una bamia, una ngogo zile, nyanya chungu, sio vitu gani? Maisha yako yanaenda kwa mfumo huo, sio? Kama ni 6,000 kwa siku, ipigie mahesabu. Mimi kila siku naingiza 6,000 ya chakula changu, wewe sio fakiri. Usifikiri kwamba ni mamilioni, piga ile mahesabu tu ya kawaida. Mimi kwa siku natumia 6,000 ambaye ni kilo 2 za unga mathalan, labda na robo ya kitu fulani na nyanya na hivi na hivi, 6,000 yote kwa siku. Wewe sio fakiri. Sasa ikitokea kwamba umepata uwezo ambao unakufanya wewe udhamini chakula chako cha mwaka mzima kabla jua halijazama, au mtoto amebaleghe kabla jua halijazama, au mwenda wazimu amezinduka amepata akili kabla jua halijazama, anasema au mukarinan lahu, ima kabla jua halijazama au wakati ule ule jua linazama, mtoto anabaleghe, mwenda wazimu anazinduka, fakiri anakosa sifa ya ufakiri. Katika hali hii anasema yajibu alaihi dafu alfitra, ni lazima atoe fitra kwa sharti idha tawaffarat fihi baqiyatu shuruti wujubi alfitra. Kama yale masharti mengine yote ambayo tuliyataja kule yametimia, ni lazima utoe nini? Zakatul fitra. Sasa bil khusus hapa kwa mtoto, hapa mara nyingi sisi tunahesabu, yani mahesabu yetu sisi ya miaka ya watoto tunahesabu kwa kalenda ya nini ya miladia, si ndio? Miladia tunahesabu kwa vile kuanzia alipozaliwa Nabiullahi Isa, sio? Ambapo sasa hivi tuko 2026. Kwa hiyo tunahesabu hivyo, mtoto wangu alizaliwa mwaka mathalan 2007 mwezi wa 8. Naanza kuhesabu mwezi wa 8 ule mpaka mwezi wa 8 mwaka unaofuata mwaka, mpaka mwezi wa 8 mwaka unaofuata mwaka wa pili. Tunaenda hivyo mpaka mwezi wa 8 mwaka fulani, sasa hapa tayari amefanya amebaleghe. Lakini kwenye fiqhi na Kiislamu miaka inaainishwa kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria. Kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria.
Sasa hapa inawezekana kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria mtoto akawa tayari ameshabaligh, amefikia baligh, lakini wewe usihisi hilo, kaona kwamba la, sasa hivi ndo ana miaka 14 mathala na miezi 9 mathala au na miezi 10. Kumbe la, kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria tayari amefikia nini? Amefikia bulugh. Sasa unaweza ukasababisha akapata madhara bila yeye kujua na wewe bila kujua. Kwa hiyo ni vizuri pia tukamaki tarehe za mazazi ya watoto wetu kwa hijiria, miaka ya kihijiria. Tumaki hivyo ili ikitokea kwamba masaili za kisheria zinapoanza sasa kutaalaki naye, awe tayari anajua kwamba bana, mimi kwa mujibu wa kalenda ya hijiria nimetimiza umri fulani, umri wa taklifu, si ndio eh? Lakini wengine pia tunaghafilika hata hiyo miaka ya kinini, ya kimiladia. Mtoto anazaliwa unakuta kwamba anafika hata miaka 16, 17, bado unahisi kwamba ni mdogo, haswali, afanye chochote, hana chochote. Sasa huyu akija wakati anaanza kuswali lazima alipe zile swala zilizopita zote, lazima azilipe, lazima azilipe kwa sababu alibaleghe kwa muda sahihi, isipokuwa hakufanyaje, hakutekeleza yale matendo kwa muda ambao unatakiwa. Inshallah, nadhani somo letu liishie hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kikichache na akijalie kwamba ni khalisatan liwajhi alkarim, na akiweke katika mizani hasanatina yaum alqiyama bihaqi Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.